Shikamoo mama.
Eti shikamoo mama. Hivi una akili kweli wewe? Eh? Yaani kazi za nyumbani hujaosha vyombo, huja nini? Yaani hata hapa yenyewe hujamaliza.
Lakini mama, nilienda kumalizia kuosha vyombo na kutandika kitanda. Ningefanya kazi zote hizo kwa muda gani?
Hivi wewe mtoto unataka unipande kichwani, si ndio?
Hapana mama.
Eh?
Hapana.
Unataka babako nielewe nini? Nakwambia una akili kweli? Yaani kazi hujamaliza, kula nako vyombo hujamaliza kufanya kazi. Hapa tu hujamaliza. Unataka niseme nini mimi kwa wateja wangu? Eh?
Hapana mama, lakini nilikuwa nimechoka sana.
Utanitambua leo. Utanitambua nakwambia.
Mama nisamehe.
Utanitambua leo.
Wewe hivi wewe una shida gani? Eh? Hebu simama kwanza nani? Wewe mara ngapi nimekwambia huyu mtoto asije hapa ofisini?
Sasa mme wangu, huyu mtoto unataka tumweke design gani?
Sio design gani leo Jumatatu mimi natoka kazini nikajua labda mtoto saizi anafanya homework alipotoka shule. Unamkalisha hapa ofisini. Lengo lako nini wewe?
Sasa inanisaidia kazi mme wangu.
Ah, kazi hizi kazi zinamhusu yeye, njoo kwanza mwanangu. Hizi kazi zinamhusu yeye. Hapa si ufezeshaji, udhalilishaji. Unanitafuta lawama
Nisamehe mme wangu, naomba unisamehe.
wewe. Kwanza leo usiku nitakula hizi uzi, naomba ukae hapa.
Ah, jamani baba watoto kweli.
Wewe mara ngapi nikwambia unisikilize? Sikia wewe, kama umkasi ndio utatumia kama kijiko, uzi umeze kama tambi, ila hapa usiku hamna kula. Tuondoke mwanangu.
Mwanangu jamani mme wangu.